Unatazama, hii ni Winnipeg Swahili TV.
Warafiki wainame,
Wainame, wainamke.
warafiki wainame,
Wainame, wainamke.
warafiki wainame,
Wainame, wainamke.
wapolisi wainame,
Wainame, wainamke.
wapresida wainame, wapresida wainame,
Wainame, wainamke. Tuiname, tuinamke.
sisi sote tuiname,
Tuiname, tuinamke.
sisi sote tuiname,
Tuiname, tuinamke.
wapresida wainame,
Wainame, tuinamke.
wapresida waimane.
Wainame, wainamke.
Winnipeg Swahili TV kutoka Winnipeg, Manitoba, Canada. Kazi yetu ni moja tu, kukuhabarisha na kukupa habari zote kutoka kona zote nne za dunia, ziwe habari za kimichezo na habari zote za kijamii. Sisi kazi yetu ni kuzifikisha kwako. Hakika Winnipeg Swahili TV ni chaguo la wote.
Sisi ni wa membre wa Dr. Espoir Kamanda Delphin. Sisi kama hapa tunajikamilisha hapa kama wa chargé na sécurité ya Dr. Espoir Kamanda Delphin. Kwa hiyo tuko hapa katika mji wa Kiliba tunawakilisha Dr. Espoir Kamanda Delphin. Ndio ujio wetu hapa ni kutaka kuambia watu wajiorozeshe sana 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 kwa wingi ili kusapoti mirada yote ya Dr. Espoir Kamanda Delphin. Kwa hiyo tunaomba watu waje kwa wingi sana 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 kwa msapoti Dr. Espoir Kamanda Delphin kwa uchaguzi wa 2023, wawe kwa wingi sana wamsapoti rais wetu Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwa uchaguzi wa 2023. Ndio. Kwa hiyo tunasema asante sana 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 kwa wakaaji wote wa Runingu kuona gisi walitupokea vizuri sana na shamra shamra kama vile wa rafiki wazuri wa Dr. Espoir Kamanda Delphin. Kwa hiyo tunashukuru sana sana kabisa. Tunasema UDPS viva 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 viva.
Hii ni Winnipeg Swahili TV.
Tungehitaji sana mdhamini wa Rafiki Wazuri aweze kupatia hii kamati ambayo imeshimikwa hapa uwezo wa kutawanyika ndani ya miji yetu ya Runingu. Runingu inakuwa na village 20, iwapatie uwezo wa kushuka na kupanda milima kwenda wanashimika umoja huu. Sisi kama viongozi tunafurahia sana umoja huu, kwani ni wa kuweka watu pamoja na kujuliana mahali wakati wowote. Kumbe hii kamati aipatie uwezo na nguvu wa kupanda milima. Mavilaji zimoya zinakuwa mbali sana, na kusema afike huko lazima wawe na uwezo wa kusafiri na kufika huko. Kumbe ni vizuri sana awasaidie, na hii kamati ambayo imeshimikwa iweze kukaribia viongozi wa nchi ama wa grupema yetu ya Runingu, ili wao wanapatia mashauri namna gani wataongoza vizuri na wasiwe na ubaguzi, watu wote wakaribie na wapime kuongea nao. Kwa kifupi, tunashukuru sana mdhamini wa umoja huu, na kwa mara nyingine tunasema karibu hapa kwetu Runingu, asijisikie woga, afike, na ingekuwa ingine turu atusaidie kutujulisha mbele wakati, ili tualike wengine ambao wanapatikana nje ya Karube hii ili wapate kujua habari hii.
Sisi ni watu ambao tunawakilisha magrupu mbalimbali ndani ya tarafa la Uvira, na kama kwa leo tuko hapa Runingu, kuna pointi kubwa ambayo tumeifuata hapa Runingu, kama vile kuja kusensibilize au kuinua vijana wa Runingu nao wajue kujiunga na makundi, kwa sababu kwenye kundi kuna kuwaga kuko nguvu, na ile nguvu ambayo inapatikana kwenye kundi, sote Tushirikiane kwa kukusanya ile nguvu ili ifanye kitu kimoja. Na tulikuja kugundua Runingu hakukukua vijana ambao wanajiunga na kundi. Lakini leo tumefika Runingu, tumekuja kuunganisha vijana wa Runingu, na ndo kitu ambacho kimetuleta hapa Runingu kwa leo. Na tumeshukuru sana vijana wa hapa Runingu wamejiunga na sisi. Wamejiunga na sisi, wametukubalia. Tumepanga kamati, tumesimamisha kamati ya Runingu, na tunajua kwamba ndani ya hii coordination yetu ambayo tuko nayo, manake Runingu nayo imeingia mu selile au muanteni ya coordination.
Unatazama, hii ni Winnipeg Swahili TV.